Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum na atafuatiwa na Mheshimiwa Ruth Mollel. Mheshimiwa Saada hayupo eh? Mheshimiwa Ruth na atafuatiwa na Mheshimiwa Jitu Soni.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii kuweza kuchangia na mimi katika itifaki hizi mbili. Moja nitachangia ya solar energy na pia nitagusia pia kidogo kwenye hii ya PSMA ya FAO. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii itifaki ya International Solar Alliances tuli sign 2015 tukiwa na ule mkutano wa climate change Paris mwaka 2015, na sasa imeletwa turidhie. Lakini tumeona kwamba baadhi ya nchi, kwa mfano India, ambao pia waliridhia mkataba huu, wao wamefika mbali sana katika kutekeleza huu mkataba na kuanzisha kutumia energy hii ya solar ambayo ni muhimu sana, kwa sababu kwanza inafika vijijini ambapo energy nyingine umeme haufiki, na vile vile ni energy ambayo ni safi kuliko tunavyoona kwenye energy zingine ambazo zinaleta carbon dioxide katika mazingira. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ninapendekeza kwamba huu mkataba tumeusaini na ingekuwa ni vizuri vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango mkakati. Mheshimiwa Spika, tumepitisha itifaki nyingi hapa na sijui bunge lako tukufu ni kwa jinsi gani inafuatilia hizi itifaki ambazo tunazipitisha hapa kuona kwamba zinatekelezwa, Mheshimiwa Spika. Na vile vile mradi huu utaongeza tija kwa wanavijiji na kuboresha maisha yao na kuwa na umeme wa kuwasaidia kuzalisha na kuongeza pato lao la nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependekeza kwamba kuwepo na mpango mkakati na waziri atueleze utakuwa vipi, ni kwa jinsi gani sasa tuna solar energy na tuna REA. Tuone ni jinsi gani atajipanga aweze kutekeleza hii energy zote kwa pamoja ya REA na solar. Nitafurahi sana kama atakapokuja atupe tu taarifa ni kwa jinsi gani hizi solar, hizi energy zote zitakwenda kwa pamoja, kwa sababu tunajua REA naye inakwenda vijijini na hii solar pia inakwenda vijijini. Na solar ni rahisi zaidi kwa sababu haihitaji miundombinu mikubwa other than hizi solar panels na miundo mingine midogo midogo, najua tunalo kila siku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwa mawazo yangu itakuwa ni gharama nafuu zaidi kutekeleza ili la solar energy sambamba na REA vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye swala la ile itifaki nyingine ya kuzuia uvuvi haramu kwenye deep seas, ni vizuri tukaridhia huu mkataba kwa sababu kwanza kutakuwa na msaada, kwa sababu bajeti yetu kama tunavyojua haikidhi mahitaji. Tutakuwa na bajeti ya msaada ambayo tutaitumia kwa ajili ya kujenga uwezo wa watu wetu na vile vile kulinda rasilimali yetu ambayo ni muhimu kama wabunge wengine wengi walivyochangia. Sio hivyo kulinda rasilimali tu, pia hata meli zinazokuwa zinakuja zita generate income ambayo itaingia katika mzunguko wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua jinsi ambavyo uvuvi haramu umekuwa umekithiri. Kwa hiyo kwa kuridhia huu mkataba tutasaidia kulinda rasilimali zetu zisiweze kupotea na badala yake tuweze kupata pesa zika generate revenue ambayo tutaweza kuendelea katika maisha yetu na kujenga uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache ninapongeza serikali kwa kuleta hiyo itifaki hizi hapa mbili, tuziridhie na tuwe na monitoring system. Mheshimiwa Spika, hiyo ndio concern yangu kubwa. Tuna monitor vipi sisi bunge kwamba hizi itifaki tunazopitisha hapa kila siku zinafuatiliwa na zinafikia wapi? Maanake tunapimaje utekelezaji wa hizi itifaki? Asante Mheshimiwa Spika.